Pia nashangaa shangaa tu hapa nitaenda wapi sasa unavyoniona.
Hodi. Hodi. Hodi.
Baba, utavunja mlango. Wangekuwepo nadhani wangetoka.
Sasa atakuwa kaenda wapi? Yeye amempigia Blaza Nyagawa. Kanambia wao wanatoka sokoni wanakuja hapa. Ndio mimi kuchoma maskini tuje hapa. Sasa kuna hapa na hata jirani nani mpangaji mwenzake hayupo.
Hilo ni tatizo. Na lishakuwa tatizo. Na maelezo yote anasemaje? Ulivyoongea naye kwenye simu.
Amesema kuwa wanatoka sokoni na dada.
Sasa muda gani?
Tukutane hapa.
Ilikuwa ni muda gani?
Masaa mawili yaliyopita.
Masaa mawili. Mpaka sasa hivi hapa kwa kimya. Hata mpangaji wao nadhani yuko ndani hayupo.
Hao atakuwa kazidiwa watu wamekuwa wameenda labda hospitali.
Cha msingi hapa ni kuelekea huko. Maybe tunaweza tukakutana nao hata njiani.
Sasa tupite ipi? Huku huku.
Tupite huko.
Huku. Watu wenzetu. Labda kalala kwa gana nyoda watu mjini. Wenyewe. Ndio.
Habari za saizi?
Salama, karibu.
Asante. Sister yupo?
Mimi mwenyewe hata sijui, maana si unaniona hapa ndo nilikuwa naingia ndani.
Ah. Lakini mlango unaonekana ulifungwa.
Yaani mwenyewe ndo nafika hapo sasa hivi.
Kwa maana yake hamna mtu ndani.
Hamna mtu.
Na labda hajakuambia kama anatoka
Yaani nyie ndugu, tangia jana mnakuja kuniuliza mtu huyo. Sijaongea naye chochote, kwa hiyo mwenyewe sijui alipo.
tangu jana.
Tangu jana ndio. Ndugu yako yule mwingine alikuja hapa anamtafuta huyo huyo dada yenu.
Ina maana wewe tangu jana hujaonana na dada yangu, sio?
Sijamuona.
Atakuwa ameenda wapi? Sasa samahani, wewe utanisaidiaje labda ili tuweze kumpata, kwa sababu wewe ndio unaishi naye humu ndani na mimi na mambo yende kwa kweli sijaonana naye hivi karibuni.
Mimi sina cha kusaidia kiukweli. Labda tu nikushauri. Maana na ile hali yake labda kaenda kujifungua huko hospitali. Nikamtafuta huko mahospitalini. Yaani huo ndo msaada wangu.
Kujifungua. Lakini mimi nafikiri kama ingekuwa bado yuko hospitalini ndugu zake tungepewa taarifa mapema sana, au mume wake angeambiwa. Sidhani kama ni kweli atakuwa yuko hospitalini, labda yupo kwenye mzunguko yake, lakini kwa hospitali sidhani sana. Basi sawa, kama hautojali naomba akisharudi umwambie kuwa nilikuja au kwamba namtafuta.
Wewe usijali, nitamwambia.
Unaitwa nani sama?
Mayasa.
Na?
Mayasa.
Mayasa. Haya Mayasa, nashukuru.
Ah, karibu.
Mke wangu, nimekuita hapa na mazungumzo na wewe kuhusiana na kaka zako wasiokuwa na adabu wala hekima. Mimi ujue mwanaume, tena mwanaume nilokamilika. Mwanaume aliokamilika lazima awe na kitu kinaitwa wivu. Sasa wivu wangu Haiwezekani mtu akaja hapa bila idhini yangu mimi. Ye ni nani? Anakuja hapa anazungumza na mpangaji, anamuulizia mke wangu pasipo kuniulizia mimi au kunipigia simu mimi. Who are you by the way? Whom tell him something about me? Mwelewesheni basi mimi ni nani. Tell them who I am. Mwambie hivi, mume wangu hataki kuwaona au kuona nyuso zenu hapa, kwa sababu hii hawana adabu wala heshima. Mimi ndio father on this house. Mimi ndio kichwa kwenye hii familia. Mimi ndio kinara kwenye hii familia. Ye atoke huko aje akuulizie, nimemkuta Sharon, nimemkuta nani? Wewe
Ina maana kwamba ndugu zangu asije kunisalimia?
ndio. Wakitaka kuja kusalimia wakupigie simu.
Siwezi na sitaki. Hapo watakuja.
Wewe unajitafutia balaa mwana, wewe unajitafutia balaa mwana wewe. We mwana unajitafutia balaa, unajitafutia matatizo. Hey. Wewe unanichukulia mimi kipompile papa papa eh? Unanichukulia mimi kipompi pompi eh? Maji mara moja eh? Hey, sasa waambie wachezee kwingine, kwangu kugumu. Yaani kwangu mimi kugumu kweli kweli. Mimi kama marumaru. Mimi nilivyo kama sementi. Mfuko mmoja tofali 20.
Lakini mume wangu, wale ndugu zangu na sintoweza mimi kuwatelekeza. Maana bila wale mimi nisingekuwa hapa. Leo ukisema hutaki kuwaona hapa, haya hutaki kuwaona hapa, unataka uwaone wapi?
Kwa nini wanakuja kimya kimya? Wana ajenda gani na wewe?
Sasa kwa nini wewe unakuwepo, si unakuwa haupo?
Kwa nini wasinipigie simu?
Lakini wale si ndugu zangu, kwa nini usiwaamini wewe?
Hakuna kuaminiana sasa hivi. Hiyo buchani kwenyewe unapimiwa kilo, kwa nini usikatiwe nyama uondoke nayo? Sasa hapa waambie kwamba hivi, yule bwana mkubwa amesema kwamba ukija hapa ni kama Ikulu, unaenda na nini? Mwaliko. Invited card. Unajua invited card? Ndio hiyo. Unakuja kwangu hapa unakuja na invited card. Sasa msemaji umeona invited card? Yapo sawa, thank you. Anakuja. Without invited card, no harm coming here. Umenielewa vizuri?
Lakini mambo yako ya mimi nishayachoka. Yaani nimeshayachoka basi tu.
Ah. Yaani mwanamke ubishi wako siku unajikuta uso wako mwekundu. Makofi, mabanzi, shuti, ngumi, judo, karateka, taekwondo, jiti kwandu. Una sura lote limeumuka.
Haya bana, maana ndio ulivyoamua hivyo, mimi nitafanyaje? Sina jinsi.
Mimi ndo mwanaume. Mwanaume anazungumza mara moja. Yaani kaona bisha tunapinga tu hapa au unaputa. Nachukua nalipiza ng'ombe zako tunapigana hapa safi kabisa. Mtoto unaonekana wanaume wawili tumepigana. Sababu sio utapigana mimi. Habari ndio hiyo. Sitaki kuona sura ya mtu hapa inakuja. Nikiona hiyo sura namwagia maji ya moto, sura inababuka inakuja hapa inakuja fuvu. Kabi nyau. Sura ya paka, uso wa mbuzi. Mkia kondoo.
Sasa mimi nimekuja maana nimeona labda kama nisikusumbue siku kukutana nje ya hapa. Japokuwa mimi maelewano yangu na bwana shemeji sio mazuri sana, lakini hakukuwa na namna, imebidi tu nifike.
Unajua ni kwa sababu gani nimekuita kwani?
Hapana.
Lengo langu na dhumuni langu kukuita, nilikuwa nataka uwapelekee taarifa nyumbani kule. Nahitaji tufanye kikao.
Kikao.
Nahitaji tufanye kikao. Kwa hiyo utazungumza nao, utawapelekea taarifa, utawaeleza kuwa kikao kesho.
Kikao. Do. Kwani kuna tatizo lolote wewe na shemeji?
Hamna tatizo lolote. Ila nimependa tu uwapelekee taarifa, kwa muda si mrefu mtanijulisha.
Lakini ni heri na salama kabisa.
Hivi kungekuwa na tatizo, kuna kitu ambacho mimi nakufichaga?
Basi sawa, ila sasa Adam hayupo, ameenda kwenye mihangaiko yake ya kazi.
Ila pia nitamwambia kama ataweza kufika basi itakuwa heri aje, lakini kama hataweza kufika pia labda kama tunaweza tukahairisha au tukafanya tu bila yeye, mimi nikamfikishia ujumbe pia ni heri.
Yule naye au ndo kasharudishwa kazini?
Bado ndo anahangaika na mihangaiko yake ya kazi. Unajua bwana, siku hizi bwana, changamoto ya ajira ni kwa watu wote. Kwa hiyo hata yeye ndo bado anahangaika na mambo hayo ya kazi. Kwa hiyo mwache tu apambane, mwanaume yule lazima ifike sehemu basi awe na cha kujitegemea. Ila Aisha nitakuja naye. Huyo hamna shida.
Sawa. Haina shida, nimekuelewa.
Shemeji kwani yuko wapi?
Yule toka hapa na sisi kaenda bondeni huko. Angekuwepo hapo nafikiri pangekalika hivi.
Huwa hanishtui hata kidogo, pamoja na fujo zake zote hizo huwa hanishtui. Kwa hiyo hata kama hayupo akiwepo, heri tu, mimi naye ni mtu na kaka yake. Hatuna dhambi ya kumfanyia tu sisi vibaya. Na natamani uongee na mdogo wako yule Aisha bwana, da siku hizi. Labda kwa sababu sisi ni wanaume, kwa tunapofanya maamuzi mengine inaonekana kama tunaonea. Lakini hebu zungumza naye bwana. Zungumza naye. Mimi nikiona nimeshindwa basi, kwa sababu natumia njia ya democracy, nikiona haiwezekani nitatumia nguvu. Na hanizuii mimi yule, hanizuii kwa lolote, naweza nikamfanya kitu chochote na asinifanye kitu chochote pia. Kwa hiyo labda jaribu kuzungumza naye kabla sijafikia maamuzi hayo.
Sawa, kwani bado anaendelea na mambo yake?
Hajaacha, yani uhuni bado anao, sasa ndio ukuaji, lakini bado anao sana.
Na pale mpo wanaume wawili. Kwa hiyo yule mtoto wa kike hawezi kuwashinda. Ni nyie tu kusimama katika mstari wenu na kumweka sawa.
Hilo halina shida, yani hilo halina shida kwa sababu tunazungumza, wala hamna tatizo.
Basi sawa, utakapoenda huko utanijuza.